Nguli wa zamani wa Simba na Yanga wameangukia mastaa wanne wa Msimbazi Jonas Mkude, Meddie Kagere, Ibrahim Ajib na Gadiel Michael, lakini Mugalu naye wamemchana kimtindo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Ni kwamba tunaambiwa Ajibu Mugalu ndo hivyo. Sawa, ni kwamba mshambuliaji wa zamani wa Simba Sport Club Ulimboka Mwakingwe amesema Kagere anajua kukaa eneo la kufunga, kikubwa ajaribu kusaka mbinu mpya ili mabeki wasimzoee na aingie kwenye mfumo wa kocha. Lakini kwa upande wa Ajibu anasema na Gadiel Michael na Mkude wanapaswa kujituma zaidi kwenye mazoezi na waongeze nidhamu ya kazi, alisema Ulimboka ambaye aliondoka klabuni hapo akiwa na ushawishi mkubwa kwa mashabiki na wanachama. Lakini beki wa zamani wa Yanga Bakari Malima alisema kocha ameona kitu kwao, hasa kwa Ajibu. Gadiel waongeze bidii ya mazoezi, Mkude aongeze nidhamu ya kazi na Kagere apambane, bado ni striker mzuri. Soka ni ushindani na sio lelemama. Striker wa Twiga Stars Mwanahamis Omar anayekipigia soka la kulipwa Morocco aliwashauri Ajib, Gadiel na Mkude kujituma kwa bidii ili kutetea vipaji na anaamini wanaweza kufanya mazuri. Mugalu na Gomez. Kuhusu Chris Mugalu, kocha nafasi nyingi za kukosa nafasi nyingi za kufunga dhidi ya Yanga, wadau wamemshauri kocha wa timu hiyo Didier Gomes. Beki wa zamani wa Simba Boniface Pawassa alisema Zawadi Mauya alifunga dakika ya 11 na Fiston Mayele dakika ya 11 kwenda ya 12. Maana yake ni nini? Simba inaanza kuwa na kasi kipindi cha pili, ndiyo maana wapinzani wao wanawahi mapema, angalau ile ya Kigoma ilibadilika kidogo, ndiyo maana Yanga ilipigwa. Nasema nikija kwa Mugalu ni mchezaji mzuri, lakini asiishie kukaa tu na mipira, lazima awe anafunga. Shida inakuja wapi? Huenda ni mifumo ya Gomez inafanya asiwe huru kujiachia kufanya kazi yake. Hilo lazima kocha ashauriwe. Alisisitiza kwamba Mugalu asibebeshwe mzigo mzito, akishindwa kupambana mbele ya safari, badala yake aangaliwe mapungufu kwa ujumla. Je, na falsafa ya kocha Pawasa aliwataka wanasimba kujua kwamba bado halijazibwa pengo la Clatous Chama na Luis Miquissone. Naye kocha wa zamani wa timu hiyo Abdallah Kibadeni anasema ni kweli Mugalu ni striker mzuri, lakini makosa yake yanajirudia. Simba na ina kikosi kipana. Anasema washindanishwe ili safu ya mbele iwe tishio. Akivuruga leo, kesho ampange Boko, siku nyingine Kagere. Hapo wanaweza wakafanya maajabu zaidi, hasa anapoaminiwa kila mchezaji. Striker wa Twiga Stars Asha Rashid Mwalala anasema Mugalu alipoteza umakini na kujiamini, huku akimshauri Gomez amsaidie kisaikolojia. Bwana, hii ni Talent Online TV. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwaheri.